Akipata pesa school fees huko. Yeye hajazaliwa. Wewe umeoa miaka 14 na mtu hajaizaa kwako. Kwani hiyo ni bibi yako kweli? Ameweka kitu hapa, ameweka kitu hapa, sema unataka kujenga familia. Na wewe hapo kwa sita utaongeza wangapi? Unafaa ujiulize. Ukioa mtu ujue, ukioa mwenye kuna watoto wawili, wewe utaongeza wangapi? Wewe anakuambia ongeza mmoja. Wewe uko mmoja, wewe ndiye mwenye serikali na wabunge mwenye alikuja mwenye ulileta ndiye ako na wabunge wengi kukuliko. Inafaa ikue kama umeleta bibi ako na watoto wawili, ukuwe na wanne ndio wakuwe sita. Ndio waovaruli hao wenye wamekuja. Sasa wewe unaleta bibi mwenye ako na watoto sita unazaa mmoja. Hiyo boma ni ya nani? Hiyo boma ni ya bibi. So lazima ujue serikali yenye unaleta ndani ni wangapi? Hiyo cabinet iko ngapi? Na ukiongezea cabinet yako ndio hiyo serikali iendelee. Hatukatai, utaweza oa mtu wako, hata watu wengine hapa Mr. Speaker tumetoka kwa hizo familia. Lakini unafaa ujichunguze, ujue mwenye unaleta ni nani, aliolewa wapi, baba huyu watoto hako ni watoto wangapi wameletwa. Usikuje hapo uko na miaka 20 uko na mtoto ako form 4. Ati unaita hiyo ni mtoto wako kutoka lini? Mtoto atamaliza shule na ataenda kwao na utabaki hivyo. Mimi nimemalizia hapo.
Okay, pea huyu aongee. Tumesema kila kabila.
Ningependa kushukuru Mr. Speaker kuleta hii mjadala. Kitu ya kwanza kuhusu hii mambo ya familia. Wajamaa order.
Pesa, pesa imepanda.
Kitu ya kwanza, hii mambo ya familia imeleta shida mingi sana. Number one, nimesikia watu wakizungumza hapa story ya mila. Saa hii kusema kweli mila hakuna. Kitu ya pili, venye mbunge ametoka akisema kwamba unafaa uchunguze huu mwanamke amekuja na watoto watatu. Kuna ndoa type mbili hapa. Kuna mwanamke ambao kwamba labda bwanake alifariki akabaki na watoto wakiteseka, na kuna ule mwenye bwana amemwacha labda kwa sababu ya kumsumbua, akakuja akapata labda we ndio lami ya kupitia kulisha watoto, akutumie vibaya. Kivyangu, kuoa mwanamke ambao kwamba ako na watoto si mbaya, manake usiwe mwanamke mwenye ako na watoto wakubwa. Venye mama alisema watoto wa miaka 3, miaka 2, miaka 4 kwenda hivyo juu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi personally nimeshuhudia rafiki yangu ambao kwamba anaishi fedha, amelelewa na baba ambao kwamba si baba yake, ila usiweke 100% huyu mtoto atakusaidia wewe, msaidie, ila ikifika mahali ye mwenyewe ataona wenyewe huyu mtu alinilisha, wacha nimsaidie mahali fulani. Na hiyo italetwa na nini? Umeoa mamake, onyeshe mamake mapenzi, onyeshe yule mtoto mapenzi. Atakaa akijua yenyewe huyu jamaa amenilisha, lakini alikuwa ananipenda, haezi bagua kati ya watoto wake na watoto wangu. Mama hapo pia yeye anatreat watoto wako vizuri. Lakini wewe ukisema kwamba mimi nimeoa huyu mwanamke na ako na watoto wangu, kwa hivyo wacha nikileta switi nilete watoto wangu wake, ni kwa sababu nimeoa huyu mwanamke apikie hao watoto wangu, hiyo naye itakuwa ni makosa kubwa sana. Lakini kwa wale wabunge wako hapa, tafadhalini tukae tukijua mambo ya mila ishapita. Saa hii mimi Mwaria naweza oa Mjaluo, mimi Mwaria naweza oa Mluya, bora tumeelewa. Hapa ndani ya Mukuru kwa Njenga, ukiteremka huko chini Manjete, iko marafiki zangu wenye najua wenye wako na wameolewa na Wakisii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.